Wananchi wenyeji wa maeneo hayo lilipotokea tukio hilo wamekiri kuwepo na uuzaji wa mafuta hayo, jambo ambalo ni hatarishi kwa jamii kama ilivyotokea sasa, wakati kituo cha mafuta kipo karibu eneo hilo, wakidai kuwa hakuna tahadhari inayochukuliwa na serikali juu ya kuzuia biashara hizo.
Sasa upande wa pili hapa kulikuwa kuna watu wanafanya biashara ya mafuta. Matokeo yake sasa ule moto ukatoka kwenye gari ukaenda kwenye mafuta, ndio kuungua kwa vibanda hivyo. Ndio matokeo yake nani, vibanda vimeungua sasa vyote vile. Na chanzo cha yote hili ni nani? Ni gari ilianza kushika moto ile, ndio ikaambukiza mpaka kwenye vibanda, na vile vibanda vilikuwa vinauza mafuta.
Kwa natoka msikitini nikaona moshi mkubwa, nikasikia watu wanasema gari inaungua, gari inaungua. Kuja tukakuta kweli, tukakuta gari inaungua. Kwa hiyo mwanzo wa tatizo wala hatujui kwanza tatizo lilikuwa nini. Si tumeuona tu moto basi tukawa tunajitahidi kuwania kuzimisha, tukashindwa. Humo ndani humo walikuwa wanauza mafuta ya petroli, diesel.
Labda inaweza ikawa ndio sababu ya kuungua.
Sina uhakika, inaweza ikawa sababu au inawezekana gari lilipuka yenyewe, sijui.
Mkuu wa wilaya ya Tabora aliyefika eneo la tukio wakati gari na vibanda vikiteketea kwa moto na zimamoto akiwa katika harakati za kuuzima moto huo, amekemea tabia ya watu wanaouza mafuta hayo holela, akidai kuwa hatua kali zitachukuliwa.
Ningependa kuwaambia wenye taksi na wafanyabiashara ya mafuta ni marufuku. Mafuta yanafahamika wapi yanauzwa.
ITV ilishuhudia pembezoni mwa mji wa Tabora wauzaji wa mafuta hayo aina ya petroli wakiuza kwa kiasi cha ujazo wa lita 1 kwa shilingi 2500, wakidai kuwa ikitokea ajali ya moto basi ni kuuzima. Sasa unayalaza ndani?
Hamna.
Yanalala?
Na kuna sehemu nyingine hapo kwenye banda.
Na?
Wala hifadhi sehemu hiyo.
Sasa kwa mfano itokee bahati mbaya moto ushike itakuwaje?
Kuna nani huduma ile ya kwanza.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.